Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa letu lenye anwani inayosema almabhathu alawwalu fi dhikri almusnadi ilaihi, kwa maana tafiti namba moja katika kumtaja musnadu ilaihi.
Naam.
Tunakwenda sawa eh? Maana yake tunatoa taaluma hii ili kama mtu ataifahamu vizuri balagha, atakuwa na uwezo wa kutafsiri vizuri aya, atakuwa na uwezo wa kutafsiri vizuri maneno ya Bwana Mtume, atakuwa na uwezo mzuri wa kutafsiri maneno ya wana wa vioni ala dawin sahihin, kwa maana katika mwangaza ulio fasah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa sababu kusoma ni kitu kingine, kutafsiri ni kitu kingine, kufahamu ni kitu kingine kabisa. Tunaelewana vizuri eh? Sasa wengi miongoni mwa mawahabi wao wanasoma na kisha wana tafsiri, alafu wanadai ndio ilmu yenyewe, mafuhumu hawana. Hii ni shida ya genge la mawahabi katika hali za namna hiyo. Allah tunusuru kutokana na fitina ya mawahabi, kwa sababu ujio wa mawahabi duniani ni fitina mbaya, fitna hatari sana. Na cha ajabu ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, yani ni watu ambao ni summun bukumun umyun fahum la yaqilun, ni watu ambao ni viziwi, mabubu, vipofu na akili zao zimeingia mafuta ya taa. Kwa nini unajua nasema hayo?
Kwa hali ifuatayo. Leo anapatikana mtu ambaye ilmu yake ni ilmu ya kugugo, yani ilmu bandia, alafu wanapatikana watu wajinga eti wanaamini huyo ndio mwenye ilmu na hakuna mwingine yoyote mwenye ilmu zaidi ya huyo. Usiuchizi kabisa. Kweli ni akili sawasawa hiyo? Kwa nini? Kwa sababu tu mtu huyo anakaa kwenye kompyuta, angalia hapa, hii kitabu, hii kitabu, hivyo kweli? Na wewe unaongopewa kwa uongo wa kipuuzi wa kitoto kiwango hicho. Mtihani mkubwa. Ukiangalia katika sala la bid'a, ulama salafu salih wanasema zimegawanyika. Anapatikana wa ilmu ya kugugu anasema hazijagawanyika. Sawa, bid'a ni bid'a tu. Alafu na wewe unapiga makofi, bid'a tu. Yaani wale maaima wote wale wanne hawajui kitu, anajua huyu waku gugo gugo. Kweli mawahabi ni watu ambao unaweza ukawaburuza unavyotaka, buruza buruza unavyotaka yani. Anaaminishwa hivyo na anaamini hivyo. Usi wazimu eh? Mashekhe wamekaa darasani miaka kadhaa, wamesoma hawajui, wamesomesha hawajui. Kaja mtu ajulikani kasoma wapi, ndo anajua kuwazidi wao mashehe wote. Si tatizo hili. Alafu na wewe unaaminishwa hilo, unaamini hilo, wewe ni mwehu, wewe hujielewi, ndo maana yake. Wallahi ni hatari. Sasa niwaambie tu wale ndugu zetu wazee wa komenti za matusi, waendelee tu kukomenti matusi yao. Sisi tulishafahamu, tulishawajua, na alhamdulillah kwa jinsi ambavyo wanavyozidi kuendeleza na matusi yao, basi ndipo wanatoa fursa ya watu kujua kabisa genge la mawahabi ni chama la siasa, kwa sababu kama ni dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa hivyo. Yaani washabiki wake wote wawe ni watu wa ovyo ovyo, yani watu wa matusi. Washabiki wake wote hiyo dini la kiwahabi wawe ni watu wa kejeli kejeli, yani comment za kejeli kejeli, comment za matusi matusi, comment za ovyo ovyo, alafu wawe ndio Waislamu sawa sawa. Nyamshtuki eh? Ili wawe ni watu sawa, ilibidi tuone akhlaki zao, tabia zao, kwa maana ni watu ambao hata kimekuja kitu ambacho mirengo yao haiendi sawa sawa na, basi wawe na nidhamu, wawe na hishma, wawe na busara na mfano wa hayo. Sasa sisi tunachofanya ni kujibu mashambulizi ya matusi yao katika hali za namna hii. Sasa huwa wanajisahaulisha hapa, yaani wewe unapojibu yale mashambulizi ya matusi yake, anajisahaulisha ya kwamba yeye ndiye aliyeanza kutukana. Hawa watu ni wa maajabu sana jamani. Hivi akhlaki, tabia za Kiislamu ndio hizo kweli? Tabia za Kiislamu ndio hizo kweli? Hivi dira ya mawahabi iwe ni komenti za matusi alafu ndio tuseme Waislamu sawa sawa hawa? Iwe ni komenti za kejeli ndio tuseme ni Waislamu sawa sawa hawa? Bila shaka baini dhahiri shahiri kabisa hao si Waislamu, hawa wana dini yao inayoitwa Wahabi. Ndio maana komenti zao matusi, komenti zao kejeli, komenti zao iftira, kuwazushia watu, yule mshirikina, yule mchawi, yule mubtadi, yule mtu, ndio kanuni yao. Sasa kweli ndio Uislamu umesema hivyo? Kwa hiyo utabaini Uislamu unasema kitu kingine, mawahabi wanasema kitu kingine. Kwa hiyo mawahabi ni wahuni tu, yani ni genge la kihuni, sawa? Ndio maana utaliona katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wazee wa comment, kommentini matusi yenu hayo, safi kabisa, wala sisi hatupati tabu na wala hayatudhofu kwa chochote kusema eti ndio tutarudi nyuma tuache kufanya darasa zetu. Sahauni, sahauni kabisa hayo mambo. Tutaendelea kama kawaida na inshallah kidogo kidogo, yani ipo siku itafika wakati watu wataelewa hichi tunachokifanya, wataelewa tu. Na mwisho kabisa, wakati nataka kuingia katika darsa, niwaambie tu viongozi wetu wa BAKWATA, na nyinyi chukueni hatua. Nyinyi ni viongozi, nyinyi ni mashekhe wakubwa, mna dhamana ya kusimamia dini. Inakuwaje mtu anawatukana tu, anaweza kumtukana Muislamu yoyote, anaweza kumtukana shekhe yoyote, anaweza maana yake ni nini? Anashindwa kweli kumwadabisha mtu huyu? Mnashindwaje kumwadabisha mtu huyu?
Inakuwaje hii? Mambo yanakera sana kumwona mtu ambaye ni mjukuu anaparamia paramia watu ovyo, anatukana tukana watu ovyo, anakejeli kejeli watu, na nyinyi mpo mnamtazama. Ndio nini sasa? Jitu ambao unaweza ukalizimisha mara moja tulikazimikia mbali. Hii ni hatari jamani. Heshima lazima ifate mkondo wake. Leo itokee mtu anamtukana Mama Samia, sidhani kama dakika 10 atachukua bila kuwa tayari kaishafikiwa na tayari kaisha adabishwa. Lakini mtu anaweza kumtukana mufti poa tu, akawatukana mashekhe ambao wana wafuasi, lakini kadhalika mashekhe ambao wana taaluma nzuri kuzidi hata huyo anayetukana. Anatukanwa tu. Kwa nini? Watu wamechukulia poa. Poa kweli. Cha msingi kuna vitu vyepesi sana vya kufanya. Unaongea tu na Wizara ya Mambo ya Habari, basi una ile akaunti yake ipige tu nani stroke moja kwa moja pap, ifutilie mbali. Kila akipandisha mada ambayo inamwataki mtu, futilia mbali hiyo akaunti yake, muone kama atafanya upumbavu huu. Yeye pamoja na akaunti nyingine yoyote inayopandisha mada ambazo kazi yake ni kushuti watu tu, kushuti yule, kumshuti yule, zifutilie mbali, alafu muone kama kuna haya upumbavu utaendelea. Vitu vyepesi tu. Kwa hiyo lazima tuwe makini jamani. Wazee wetu kutukanwa sisi tunachukia. Mashehe wetu kutukanwa sisi tunachukia. Bora tutukane sisi, maana washazoea kututukana. Bora kututukana sisi, na sisi tuna midomo pia. Imam Shafi ana maneno magumu sana. Alikuwa anawaambia mdomo wake, anamwambia wewe mdomo wangu wewe, kaa kimya wewe, unapoyaona ya watu kaa kimya. Ya, lakini Imam Shafi hajui, kuna mtu anayejua sasa. Tunaelewana vizuri? Haya, kwa nini? Akasema kwa sababu na watu nao wana midomo na wao wanaweza kusema ya kwangu. Imam Shafi alijua hilo, lakini leo kuna mtu anakuambia kukaa kimya ni makosa. Yaani ana elimu mpaka Imam Shafi kampita, na wewe unampigia makofi, ndio mwenye elimu kweli huyo. Wewe si chizi kweli wewe? Ni akili sawa sawa. Lakini Imam Shafi akasema, anaambia macho yangu, wewe macho wewe una tabia ya kuonaona ya watu, koma unapoyaona ya watu, ishia hapo hapo katika yale ya watu ambao wewe umeyaona, kwa sababu pia na hao watu wana macho wanaona ya kwangu. Imam Shafi aliyajua hayo. Leo kuna mtu kila analoona yanasema. Laisa kullu ma yu'lam yuqal, sio kila kinachojulikana lazima useme tu, haiko hivyo. Tunaelewana vizuri? Kisha Imam Shafi akaambia masikio yangu, wewe masikio wewe una tabia ya kusikiza sikiza ya watu. Fahamu kabisa wakati unasikiliza ya watu, tulia kimya, usitake kuweka chochote katika hilo, kwa sababu na watu na wao wana masikio, wanasikia yangu mimi. Imam Shafi aliyajua hayo. Leo anatokea mtu yeye kila anachosikia anaradi, kila anachoona anaradi, kila kinachosemwa anaradi. Ndio sawa kweli hivyo? Alafu na nyinyi mmekaa kimya. Mtu mjinga anawapandikiza watu ujinga, na watu wenyewe walivyokuwa wajinga wanaona ule ujinga ndio maarifa yenyewe. Si matatizo haya? Kwa nini? Kwa sababu tu mtu kakaa na elimu yake bandia anasoma soma katika kikompyuta. Ni tatizo. Sawa? Hebu tuende sasa hapa katika darasa letu. Kwa hiyo wazee wa komenti za matusi, hatushtuki na matusi yenu, hatutishiki na matusi yenu, wala hatuoni tusi la maajabu. Yote hayo matusi mnayoporomosha yalishasemwa sana, wala hakuna tusi jipya. Sijaona jipya, labda mtunge jipya ndo nitashtuka. Lakini kwa hayo, mshirikina wewe, mchawi wewe, haujui kitu wewe, hayo mbona yashasemwa sana, wala nyie sio wa kwanza. Ndo wa kwanza kweli hao. Yesu wako yashasemwa sana mpaka imefikia wakati hata yani mkiaweka sisi tunaona burudani. Hatari. Almabhathu alawalu, tafiti ya kwanza, fi dhikri almusnadi ilayhi, katika kumtaja nani? Musnadu ilayhi. Na tukasema almusnadu ilayhi huwa almubtada'u alladhi lahu khabar. Musnadu ilayhi ni mubtada ambaye anayo nini? Khabari. Walfailu wa naibuhu wa asma'u an-nawasikhi, na fa'il na naibu wake na majina ya nawasikhi.
Tunakwenda sawa? Kullu lafdhin yadullu ala ma'na fil kalami khaliqun bidhikri litadiyati alma'na almuradi bihi falihadha yudhkaru almusnadu ilayhi wujuban haythu la qarinatan tadullu alayhi inda hadhifihi wa illa kana alkalamu mu'amma mubhaman la yastabinu almuradu bihi وقد يعمد إلى ذكر مع وجود قرينة تمكن من الحذف وذلك لأغراض بلاغية كثيرة، منها بيان ذلك أنه إذا لم يكن في الكلام قرينة تدل على ما يراد حذفه ولم يكن هناك غرض يدعو إلى الحذف فلا بد من الذكر جريا على الأصل. وقد تدعو الظروف والمناسبات إلى ترجيح الذكر مع وجود قرينة تمكن من الحذف وذلك لأغراض مختلفة. Sawa, hii nimeisoma hivi kwa sababu tayari tushaisoma katika darsa zilizopita. Sawa. Kwa hiyo tunachokuja kutazama ni kwamba almusnadu ilaihi, je, anakuwa wajib kwa maana anakuwa ujuba katika maeneo gani? Katika darsa iliyopita tumeona anakuwa wajib kutajika kwake, mmoja anapokuwa at-taqrir, sawa, bayanu takriri, sawa, idahi lisamii, inapokuwa inabainisha nini kule kujirejea rejea, lakini kadhalika na kuweka wazi kwa msikilizaji. Hapa huu musnadu ilaihi natakiwa awe nini? Wajibu, awe ni lazima kutajika. Sehemu ya pili tukaona ni nini ambapo inatakiwa awe katika hali ya namna hii, tukaona kwamba qillatu thiqati bilqarinati lidhufiha au dhufi fahmi samii. Sawa, maana yake pale ambapo anapokuwa huyu almusnadu ilaihi, yani ana kitu gani? Uchache wa uaminifu kwa karina kutokana nani na udhaifu wake, au uchache wa fahamu za msikilizaji. Ikiwa kama musnadu ilaihi atakaa katika mahala hapo, basi lazima awe ni musnadu ilaihi ujuban, awe ni musnadu ilaihi lakini wa wajibu. Sawa. Leo tunatazama sehemu ya tatu ambapo musnadu ilaihi anakuwa wajibu, anakuwa lazima kuwepo. Sehemu ya tatu ni nini? Tunasema arraddu ala almukhatabi, ni pale ambapo mtu anapomjibu anayeambiwa. Yani wewe si unaelezwa jambo, sasa ukiwa kama wewe mukhatabu, yani huyu mtu anatoa majibu kwenda kwa mukhatabi, sasa hapa ndio huyu almusnadu ilaihi inatakiwa awe yupo, na hii inakuwa ni wajibu katika hali za namna hiyo. Sawa. Nahau, mfano ukisema Allahu wahidun, Mwenyezi Mungu ni huyu. Allahu wahidun, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu katika hali za namna hiyo. Hili neno au hii sentensi huwa inasemwa wakati gani? Raddan ala man qala, ni majibu ya mtu anayesema Allahu thalithu thalathatin, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watatu wenye utatu mtakatifu. Akisema mtu kwamba Mwenyezi Mungu ni watatu, ndio anajibiwa, anasema, unasemaje? Allahu wahidun, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hapa katika hali ya namna hii inatakiwa musnadu ilaihi awe yupo, na hapo inakuwa ni wajibu kuwepo kwake, kwa maana ni lazima kuwepo kwa musnadu ilaihi pale ambapo yanapokuwa ni majibu ya almukhatab, majibu ya yule anayeambiwa. Sawa. Wewe ukisema Allahu thalithun thalatha, kwa maana Mwenyezi Mungu ni watatu katika utatu wao, wewe unajibuje? Unasema Allahu wahidun. Sasa kwa kanuni ya musnadu hii katika hali za namna hii, katika malengo ya kibalagha hii inaitwa raddan au ala almukhatabi, ni majibu yanakwenda kwa mukhatab. Kwa hiyo almusnadu ilaihi lazima awe yupo kwa wajibu wake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Tunaelewana vizuri hapo? Haya, lakini kadhalika sehemu ya nne ambapo almusnadu ilaihi natakiwa awe yupo, ataladhudhu Pindi ambapo atapokuwa huyu almusnadu ilaihi ni kwa ajili ya kuleta ladha, mbwembwe. Katika lugha kuna mbwembwe kidogo au ladha lazima ziwepo katika hali za namna hiyo, sawa. Nahau, mfano mtu anasema Allahu rabbi wa hasbi au Allahu hasbi, sawa, tunakwenda vizuri. Hii inaitwa mbwembwe. Mtu anaweza kuambia bana, bana we vipi bana? Allahu rabbi au Allahu hasbi, sawa. Hii almusnadu ilaihi inakuwa wakati huo ni ataladhudh, kwa ajili ya ladha tu katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa hiyo inapokuja almusnadu ilaihi ikawa katika daraja au katika sehemu ya taladhudh, basi anakuwa musnadu ilaihi wujuban, anakuwa ni wajibu kuwa yupo. Allahu rabbi, Allah ndio mola wangu bwana. Tunakwenda sawa? Allahu hasbi, Mwenyezi Mungu ananitosha. Man rabbuka? Allahu rabbi. Sawa? Hii inaitwa almusnadu ilaihi litaladhudhi, musnadu ilaihi kwa ajili ya ladha katika hali za namna hiyo. Lugha ina ladha yake. Sasa ukikosa vitu vya namna hii ndio unaropoka ropoka, chukua chukua vitabu unasoma, unatafsiri tafsiri, unahisi ndio ilmu yenyewe. Tafsiri sio ilmu mzee, tafsiri sio ilmu, bali tafsiri ni sehemu ya njia ya kuipita kuielekea ilmu mahala ilipo katika hali za namna hiyo. So unachukua tu unasoma soma tu. Walibna, na maziwa. Weka kwambia nani libna ni maziwa? Mmoja alikuta sehemu pameandikwa raaitu lmar'ata laha mahbata alqirat, nimemwona mwanamke, lakini mwanamke huyo jinsi ambavyo nilivyomwona ana hereni ndefu sana. Yeye katafsiri wewe hereni, wewe unasemaje hapo? Ndo mawahabi walivyo. Kumbe mwenzake ile qirat aliyokusudia sio hereni, shingo ndefu. Yeye katafsiri hereni. Tunaelewana? Lakini kumbe ni nini? Hizo ndio zinaitwa nini katika taaluma, zinaitwa tauria hizo.
Tauria.
Watu wana vitu ambavyo wanajua. Sasa lazima uwe ni mtu ambaye mwenye fani hizi ndio unaweza ukatafsiri mambo katika ufasaha wa hali ya juu au katika taratibu zake na kwa mazingira yake, kwa namna yanavyotakiwa kutafsirika katika hali za namna hiyo. Ndio mara kadhaa mimi nakwambieni, hata ikitokea anakuja Wahabi, Wahabi katika kutaka kuwababaisha watu huwa anasoma vitabu vingi sana. Tena ili kuwababaisha watu anakutajia mpaka mwaka wa mwanachuoni huyo mwandishi wa kitabu, anakutajia na jina la mwandishi wa kitabu, tena kwa mbwembwe nyingi. Unaelewa maana yake? Maana yake ni kuwafanya watu wapumbavu, kuwafanya watu wajinga, ili waone kajua sana kwa kule kumjua mwandishi wa kitabu hicho na kwa kule kujua kwamba mwaka wa kitabu hicho na kwa kule kujua taratibu za mwandishi wa kitabu hicho. Yani anaanza kwanza kukuchekecha yani. Akuchekecha unajaa, alafu unapulizwa. Unaona jinsi walivyo? Kwa hiyo wamefanikiwa katika genge lao la mawahabi, ndio wanaofanya hivyo. Ndio maana unaona makofi, wewe ndio hatari. Lakini ujinga. Visa vitu vya namna hiyo wewe wala visikutoe kwenye reli mzee. Anaita habari za namna unamsikiliza, alafu mwisho unachofanya wewe unapitia zile sentensi zake. Kwa kanuni ya mawahabi 99% balagha hawajui, fani za lugha hawajui. Kwa hiyo utabaini makosa mengi sana katika tafsiri zake. Kwa hiyo utabaini anachokileta pale hakukielewa na anachosimamishia mishipa ya shingo hajakielewa. Ndio maana sisi waga hatupati tabu na Wahabi anapoleta mambo yake, wala hatusumbuki kutafuta kuleta vitabu vyetu vya nini, vya kwake hajavielewa, hivyo vya kwako wewe ndo hatavielewa. Kwa hiyo unapitia pale pale katika mahala pake, unaanza kumrekebishia pale pale, kwambia bana, hapa bana sio kwa taaluma, hapa palikuwa 1 2 3 4, pako hivi, sivyo hivyo unavyokwenda wewe. Tunakwenda sawa? Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo Wahabi wote ukiona zile kelele, qala sheikhu qala kadha, angalia hapa, hiyo yote ni kuwafanya watu wajinga, na kwa kuwa kuna wajinga wengi, ule ujinga ambao ushafanywa wajinga, wao wanachukua ndio maarifa yenyewe. Tunaelewana vizuri? Tunafahamiana? Kwa hiyo lazima utazame hizi musnadu ilaihi hapa ilipokaa imekaa katika mahala gani, ataladhudh kwa ajili ya kuleta ladha au mahala gani. Lakini sehemu ya tano ambapo inakuwa ni wajibu, ataridu bighabawati samii, ni kudhihirisha, sawa, ni kudhihirisha kutofahamu kwa msikilizaji. Yani inapokuwa musnadu ilaihi anakuja kudhihirisha kutofahamu kwa msikilizaji, basi hapo almusnadu ilaihi lazima awe wajib, awe yupo. Nahau, mfano ukisema Saidun, Saidu qala kadha, Saidi amesema kadha, sawa. Fi jawabi, hii inakuwa ni majibu ya mtu ambaye madha qala Saidu. Umeona ghabawatu sami, sawa, maana kutofahamu msikilizaji. Sasa msikilizaji anataka afanye nini? Afahamu madha qala Saidu, Saidi amesema nini? Ndio unasema Saidu qala kadha, lazima umtaje Saidu. Huyu Saidu ndio nani? Almusnadu ilaihi. Kwa nini? Kwa sababu kuna ghabawatu samii, kutofahamu kwa huyu msikilizaji nini kilichosemwa na nani, na Saidi. Kwa hiyo majibu Saidi kasemaje? Kibalagha utasema Saidi amesema kadha kadha kadha. Kwa hiyo lazima hapo uanze kumtaja Saidi. Tunaenda vizuri? Sio Saidi amesemaje? Amesema uende sawa, katika mujibu wa balagha hiyo inaitwa yani gharadul balaghi. Lakini katika hali ya namna hiyo, kwa mujibu huu inatakiwa awe musnadu ilaihi yupo. Kwa nini? Litaridi bighabawati asamii. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo ni muhimu sana kutazama vizuri, ni muhimu sana kutazama kwa ufasaha. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Umeona mambo? Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Swali hii, Allahu la ilaha illa huwa, huyu ni musnadu ilaihi. Swali ni musnadu ilaihi katika grupu gani? Tunakwenda sawa? Ni musnadu ilaihi katika grupu gani? Sawa? Naanza grupu la kwanza tulisema ni nini? Sawa, bayanu takriri, kubainisha kurejea rejea, wa idahi lisamii, na kumweka wazi msikilizaji. Grupu la kwanza hilo, itazame saa hiyo imekaa katika grupu hilo. Grupu la pili tukasema qillatu thiqa, uchache wa uaminifu, sawa, biqarinat lidhufiha, sawa, au qilla au dhufu fahmi sami, au udhaifu wa fahamu za msikilizaji. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, almusnadu ilayhi ipo katika grupu gani? La. Haya, namba tatu, arraddu ala almukhatabi, sawa, inamrejesha yule ambaye anayehutubiwa, sawa. Nne, ataladhudh. Tano, ataridu bighabawati samii. Sita, kuna tasjil, sawa, na zingine tutaziona sawa. Sasa hii Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, hii inaitwa nini? Almusnadu ilaihi liqillati thiqati bidhufi qarina, yani biqarinati dhafiha au liqillati dhafi au lidhafi fahmi samii. Nakwenda sawa? Mtu amjui Allah, sasa anaelezwa kwa nini? Kwa sababu ya uchache wa ufahamu wa kumjua Allah.
Kwa hiyo hii almusnadu ilaihi inakuwa ni nini? Liqillati athiqati, sawa, bilqarina wa dhafiha au lidhufi fahmi assamii. Tunakwenda sawa? Kwa musnadu ilaihi hapa ni kwa sababu ya udhaifu wa fahamu ya msikilizaji. Hamjui Allah ni nani, ndio tunambainishia Allahu la ilaha illa huwa. Allah ni mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alhayyul Qayyum, yupo hai na ndio msimamizi wa mambo yote. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa unapoiona sentensi namna ilivyokaa, kwanza unaanza kuipitia. Ukikuta kuna musnad ambayo ni mubtada, musnadu ilaihi ambaye ni mubtada, ukakuta kuna fa'ilu, sawa, mfanyaji, ukamkuta kuna naibul fa'ili, sawa, lakini kadhalika ukakuta kuna zile nawasikhi, unaanza kuziingiza katika mizani, unapata majibu. Je, imekaa upande gani? Alafu unamtwanga swali muhuni wa kiwahabi kwamba hebu tuambie hapa kabla ya hizo tafsiri zako, ili twende sawa sawa. Hii ni musnadu ilaihi, ipo grupu gani, ili usituletee uongo na porojo porojo zako hapa katika hali za namna hiyo. Hapa nataka, tunataka hapa, tunataka aseme Katada hapa tunataka. Mwambia acha uongo hapa. Kabla ya huyo Katada kusema aya uliyoyaleta hujayaelewa, alafu hayo ya Katada ndio utayaelewa. Anza hapa kwanza, tumalizane hapa kwanza. Baada ya kumalizana hapa tutakwenda kwa hiyo Katada sasa. Maana walivyo mawahabi wana tabia kurukaruka kama nyani vile, kukimbia kimbia yani. Sasa Allah tujalie kila la kheri. Kwa hiyo umeiona jinsi ilivyo, eh? Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Hii ni nini? Almusnadu ilayhi liqillati athiqati bilqarinati, sawa, lidhufiha au lidhufi fahmi as-sami'i. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa
Ukishajua hivyo kabisa unajua kumbe kukaa kwake hapa imekaa kwa utaratibu huu. Kwa kuwa imekaa kwa utaratibu huu inakuwa na hukumu gani? Ndio tutakuja kumaliza hapa katika darasa yetu. Mtaona raha nyinyi biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu ambao ulikuwa mzuri na tunamuomba Allah atujalie ilmu yenye manfaa kwa hurma na utukufu wake Allah ya rabbal alamin. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu zipeleke kwa wazazi wetu pamoja na mashekhi wetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.